Na mtazamaji wa Mpenja TV, baada ya Coastal Union WagosiwaKaya kufanikiwa kufuzu kwenda hatua ya fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports, maana yake sasa ameshaingia huko na atakwenda kukutana na wananchi Yanga. Lakini mara baada ya mechi hii kumalizika, hapa ninaye Pascal Kabombe, mmoja kati ya waandishi wa habari, mtangazaji ambaye amekuwa akifuatilia michuano hii kwa ukaribu, kwa kuripoti, lakini pia kuitangaza moja kwa moja kwa njia ya televisheni kwa maana ya Azam TV, lakini pia kwenye radio upande wa kule UFM. Mimi ni Oscar Nixon na nitazungumza naye hapa ili tuweze kupata tathmini juu ya kile ambacho amekitazama na matarajio kuelekea mchezo wa fainali. Pascal, habari za sasa hivi?
Mimi niko vizuri, unajua Arusha ni nyumbani, mji wangu wa kujidaidai huu.
Hilo nilisahau hilo.
Kwa hiyo niko sawa, niko bie na nafurahi kwamba jiji langu la Arusha kwa mara ya pili ndani ya miaka 7 tunaandaa fainali nyingine tena ya pili ikiwa na mchezo mmoja wa nusu fainali. Kwa hiyo kwangu imekuwa ni njema sana.
Hali yao vipi, haikusumbui? Kijana wangu anatetemeka.
Inisumbui. Huyo mgeni, lakini kwa sisi wenyeji tunajua hii baridi ni maandalizi ya mwezi wa baridi, kwa sababu Arusha baridi mwezi wa 6. Kwa hiyo hii ni kiashirio kwamba mwezi wa baridi unakuja. Sasa kama hichi kiashirio kinamsumbua, mimi namshauri mwezi wa 6 asije.
Sawa, twende kwenye mechi yenyewe. Mpaka hatua ya mikwaju ya penalty. Ndani ya dakika 90 timu ipi ambayo ulikuwa unahisi kama hii inaenda kushinda hivi?
Kiukweli timu zote zimepoteza nafasi. Nafasi ambazo kwa wachezaji ambao wapo kwenye timu zote mbili utegemea uone goli. Nafasi zile mbili za Shabani Idi Chilunda, nafasi zile za mbili za Kola, kwa upande huku Sopu, Benedicto, nafasi ile alopoteza. Ni nafasi ambazo hutegemei watu kama wao wazikose. Kwa hiyo tutegemea mechi ingeisha mapema kutokana na quality ya wafungaji wa timu zote mbili. Na hata kwenye michuano hii historia inaonyesha wao wamefunga magoli mengi. Azam wamefunga magoli 14, Coastal wamefunga magoli 13. Kwa hiyo kila yani ni timu ambazo zimefunga magoli mengi kufika hapa ndani ya michezo michache. Wana magoli zaidi ya 10 katika michezo ambayo haizidi mitano. Kwa hiyo ni jambo ambalo kikweli sikulitegemea kwamba mpira ungeisha ndani ya dakika 120 bila bila. Nitegemea pengine magoli yangepatikana kuchukulia kwamba washambuliaji wa timu wanaotegemewa wote walikuwepo, lakini wakati mwingine mpira wa miguu huwa unakuwa na mambo kama haya.
Na duniani kote, Kabombe, swala la washambuliaji kupoteza nafasi limekuwa kubwa. Kama vile tofauti na zamani ilikuwa ukisikia striker anaweka mabao anaweka kweli kweli. Unadhani shida nini kwenye eneo hili la washambuliaji, tukianza kwa kutazama kwenye mechi ya leo? Quality, kutokujiamini, pressure ama nini inakuwa tatizo hasa?
Hii kauli imetumika na bahati mbaya sana watu wameiamini. Hii kauli si ya kweli. Si ya kweli hata kidogo. Mimi ni shuhuda, nimeshuhudia ligi nyingi sana. Msimu wa 2005 na 6 ligi ndogo, mfungaji bora alikuwa na magoli 4. Kituo cha Arusha hapa pamoja na Morogoro. Top scorer alikuwa Tom Morris wa Yanga na magoli 4. Akishashuhudia Sami Kesi alimaliza na magoli 14. Kuna msimu top scorer alikuwa na magoli 12. Kuna msimu 14 tena mengine Msuva akifungana na Abrahamani Musa. Msimu uliopita magoli 16 ya Boko. Kwa huwezi kusema ni tatizo hivyo kwamba hatufungi, hapana. Watu wanafunga sana magoli. Kwa wakati mwingine inategemea tu na aina ya mchezo na vile ambavyo watu game imekuwa. Wakati mwingine striker sio kwamba hataki kufunga, mazingira ya mchezo wakati mwingine namna ambavyo mabeki wanamkaba na timu wanaocheza nao, namna wapinzani wanavyocheza, wakati mwingine inakupa ugumu wa wewe kuweza kufunga, lakini watu wanafunga. Ukiangalia Sopu kwenye timu yake ana magoli ya kutosha. Ukimwangalia Kola ana magoli ya kutosha. Kwa hiyo sio kwamba hizi timu hazikuwa na washambuliaji kuanzia kwenye ligi mpaka kwenye michuano hii, wote wana washambuliaji ambao wanafunga. Kwa hiyo inaweza kuwa ni tatizo la msimu, lakini sio kwamba ni tatizo mwendelezo kwamba pamekosekana tiba. Hapana, hapana, hapana. Kuna ligi watu wana magoli 20. Wote tunajua Salah kamaliza na magoli mangapi. Kwa haliwezi kuwa la dunia. Inawezekana la msimu au la timu fulani kwa msimu fulani ndio huwa inatokea, lakini wote wana top striker wazuri sana.
Abdul Suleiman Sopu amekuwa akizungumzwa, mimi nimebahatika kumtazama mara kadhaa. Unamwona ni mchezaji ambaye kwa misimu miwili mitatu ataendelea kusalia Coast?
Kusalia Coast inategemea na mipango ya timu na matarajio ya mchezaji. Yes, kama mipango ya timu itamvutia mchezaji kuona hapa kuna future, atabaki. Kinachombakiza mchezaji kwenye timu ni mipango ya timu. Yani mikakati ya timu, kwamba plani ya timu tunataka kufanya 1 2 3 ili tuachieve 1 2 3. Ikimvutia mchezaji, mchezaji anaweza akabaki. Maana wakati mwingine ni mchezaji anataka game time, acheze, aonekane. Maana kuna sehemu nyingine unaweza kaenda Na huko Taifa Stars ambapo anaitwa asiitwe tena kwa sababu huenda uwezekano wa yeye kucheza kila siku ukaondoka na akawa mchezaji wa benchi ambapo hata timu ya taifa huitwi. Kwa hiyo nafasi ya wewe kuonekana kuanzia kwenye ligi mpaka kimataifa inakuwa ndogo. Kwa wakati mwingine inategemea na future ya mchezaji, anataka kufanya nini. Anataka, kwa sababu okay, timu imefika mpaka fainali. Timu sasa hivi inatishia tishia ile top 4. Lolote linatokea, kama Coast watafanya vizuri michezo iliyobaki, unaweza ukashangaa wanamaliza hata top 4. Kwa hiyo si timu ya kusema unaikimbia. Unajua kuna timu ambazo unaziona ziko chini kule kwamba wanapigania roho zao. Mchezaji kama wewe unajua huyu lazima aondoke. Lakini kwa daraja la katikati hapa labda itokee tu mambo ya maslahi na mambo mengine, lakini ni timu Coast ni timu ambayo kila mchezaji angetamani kucheza kwa sababu sasa wanataka kuondoka kule chini wawe katika zile timu angalau sita za juu. Kwa hiyo ni timu ambayo Sopo anastahili kuendelea kubaki, lakini kama anataka kukua zaidi, mimi ningemshauri atoke nje ya nchi.
Na kwa kuelekea kwenye mechi yenyewe ya fainali hivi, fainali wanasema ni mechi moja, anayejipanga vizuri anaweza kushinda. Coast Young Africans ambao wametangulia, timu ipi ambayo unaiona kama ina nafasi zaidi ya kufanya vizuri?
Hakuna mechi yoyote ya Coast na Yanga tangu nimeanza kufuatilia mpira ilishawahi kuwa nyepesi. Ni mchezo mmoja tu ambapo Coastal Union kipindi iko chini ya Julio ilifungwa goli 8. Amestambu akifunga magoli 4. Nadhani ndio Coast ambayo kidogo ilinyanyaswa na Yanga. Lakini misimu mingine hata kama Yanga anashinda, shughuli unaiona.
Kwa mbinde.
Yani haijawahi kuwa mechi nyepesi kati ya Coast na Yanga miaka yote. Kwa kweli ni mechi nzuri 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 na ya kutazama, haijalishi wanacheza wapi. Kwa katika mechi ambayo itakuwa ngumu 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 sana na nzuri kuitazama ni mechi ya fainali.
Kama dabi nyingine, kama Simba na Yanga ile.
Huwezi kusema Simba na Yanga kwa sababu kwa uwanjani inaweza ikalingana au hata ikazidi, ila kwa atmosphere ya nje ya majukwaa na nini na nini bado Simba na Yanga itaendelea kuwa kubwa kutokana na fan base zao. Unajua kuna mechi unaiangalia, kwa mfano nikutolee mfano, mechi kati ya Simba na Yanga ile ya bila bila ya ligi kuu na mechi ya Yanga na Geita pale Dar es Salaam, ipi nzuri?
Ile ya Geita ile.
Umenelewa vizuri sasa eh? Yani wakati mwingine ukubwa wa mchezo ukiuhesabia nje, ukitaka kufananisha na ndani haiwezi kuwa sawa. Haiwezi kuwa sawa. Kuna mechi zote za Simba na Yanga msimu huu hakuna mechi ambayo unasema ilikuwa tamu kweli kweli, ilikuwa nzuri kweli kweli kushinda mechi zote za ligi, hapana. Hapana. Ila linapokuwa sasa ni Simba na Yanga, habari ndipo inapobadilika. Kwa sababu maandalizi, mazingira, vyombo vya habari, yani linakuwa ni kama fiesta, kama samba time kule kule Brazil, kwamba ni msimu wa samba.
Kama tamasha fulani.
Tamasha fulani hivi likubwa kweli kweli. Kwa hiyo ule utamaduni ndio unasababisha mchezo unakuwa mkubwa bila kujalisha wachezaji ndani watacheza vizuri ama vibaya. Alimradi tu ni Simba na Yanga, basi ni Simba na Yanga. Ndio maana Simba na Yanga hata icheze ya wanafunzi, hata wacheze viongozi wa dini, kama unakumbuka walishacheza viongozi wa Simba na Yanga wa viongozi wa dini. Hata wacheze tu mtaani kwamba waseme mashabiki wa Yanga na Simba wacheze, hiyo mechi hii nyepesi. Sio kwa maana hizi timu, mashabiki tu wenyewe wacheze mechi ya Simba na Yanga, sio mechi nyepesi. Ni mechi ngumu. Hata wauza mitumba wakiamua basi wauza mitumba wa Simba huku wa Yanga huku tukipiga hapa, hiyo mechi haiwe. Hata kama hawajui kucheza mpira bado hiyo mechi itakuwa ngumu. Kwa hiyo Simba na Yanga hiyo inakuwa ni habari nyingine. Lakini kwa maana ya ndani ya pitch, mchezo mzuri wa kutazama, Yanga na Coast mechi.
Na tukiwa tunamaliza maliza, Pascal, umefuatilia mechi nyingi, umetangaza mechi nyingi za Azam Sports. Unadhani Coastal Union na Yanga ndo the best team this season kwenye haya mashindano ambazo tunaenda kuzishuhudia kwenye finali?
Mpaka sasa Coastal Union ameziondoa timu za ligi kuu tatu kwenye michuano hii. Ameondoa Mtibwa, amemuondoa Kagera, amemuondoa Azam FC. Kwa hiyo unaweza kuelewa kwamba hajafika kwa bahati mbaya, yani hajafluke. Maana kuna watu wamecheza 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 wamecheza, unaona Azam mpaka wanafika hapa kwenye hatua hii ya nusu finali. Timu ya ligi kuu aliocheza nayo ni Polisi. Huko nyuma kacheza na Transcamp, kacheza na Baga Friends, kacheza na Green Warriors. Umeona hiyo story ilivyokuwa tofauti eh? Lakini Coast baada ya kuwatoa wale top boys akaja na Mtibwa, akaja na Kagera, akaja na Azam. Kwa hiyo hajaingia kwa kufluke. Yani ni mipangilio kabisa, unaona timu inashinda, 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 inashinda. Bahati mbaya kadri wanavyozidi kukutana na timu ngumu kwao, grafu ya magoli ndio inashuka. Kwamba alianza kumfunga Mtibwa magoli mawili, walivyokuja na Kagera ikatoka 1-1, wakaenda penati, na hii Azam bila bila penati. Kwa hiyo 2-1-0. Penati penati. Unajua robo finali wamepita kwa penati. Na hii tena wameshinda kwa penati.
Inaonekana wako vizuri huko kwenye penalti.
Yes. Lakini kadri wanavyozidi kwenda kwenye hatua kubwa ndipo ufungaji wa magoli unapungua. Walianza kumpiga mtu goli 8, Wakaja 2, 1-1, bila bila. Sema tu 1-1 na bila bila ndo wameenda kwenye penati. Kwa grafu ya magoli kwa Coast ndio inabidi Mgunda hapo aifanyie kazi pamoja na mjomba wangu Lazaro walifanyie kazi hapo. Kwa sababu grafu inaonekana kushuka japo wenyewe wanazidi kupanda kwenda kwenye michuano. Lakini kwa Yanga, yes, mechi ya Geita lolote lingeweza kutokea, ni penati tu ndo zimeamua.
Na Pablo alisema Geita walistahili.
Kabisa kabisa, ilikuwa ni mechi ambayo Geita wangeenda kwenda kucheza nusu finali. Lakini hata nusu finali ambayo Yanga akacheza dhidi ya Simba tumeshuhudia namna ambavyo mechi ilivyokuwa. Kwa hiyo yes, wamedeserve kuwa kwenye mchezo wa finali. Kwa hiyo hakikuwa kitu chepesi mpaka wao. Kwa hiyo wote wamedeserve kukutana pale na ni finali kwa kweli moja kati ya finali bomba sana na nzuri. Mungu tu atupe uhai, tutakuja kuzungumza tena.
Shukrani sana.
Asante.
Naam, huyu ni PASCAL KABOMBE, mwandishi wa habari na mtangazaji wa Azam TV, tumezungumza naye hapa.
Karibu Mapembelo Cargo, kampuni bora ya usafirishaji mizigo kutoka China kuja Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Lakini pia tunafanya forwarding and clearing kwa mizigo yote ya bandarini. Huduma zetu ni haraka, salama na zenye uhakika zaidi. Ofisi zetu za Dar es Salaam zipo Kariakoo, mtaa wa Narung'ombe na Sikukuu, jengo la Tropical Center opposite na CRDB Bank, floor namba 6. Tupigie simu namba 0718672194 au 0712337704. Mapembelo Cargo, King of the Ocean.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.